Niaje habari zenu?
Poa sana.
Naona mmeng'arang'ara, mnaelekea wapi?
Tunaelekea kwa chuo kikuu. Leo kuna mafunzo makubwa kule.
Nina furaha sana kumwona huyu mhadhiri.
Ayeye, mwadhiri mgani huyo?
Eti daktari hakuna haki mwenyewe.
Wow. Huyo mwadhiri aliandika kitabu ambayo inaitwa
Mwisho Ukweli.
Mmemtambua ni huyo kabisa.
Mafunzo yake ni makubwa. Eti hakuna kweli kwa ukweli.
Wow. Yeah.
Na kile ambacho mimi na rafiki zangu tunaamini ndicho ukweli.
Kaleni basi tuende, kaleni
Haya.
Haya.
tuende, kaleni tuende, kaleni tuende, kaleni tuende.
Wewe, we, simama.
Tafadhali marafiki, shida iko wapi?
Mbona watupeleka njia mbaya?
Ndiyo, hizi barabara ya chuo kikuu.
Hakuna shida. Nje enda katika chuo kikuu.
Hapana.
Una uhakika?
Ndiyo.
Okay, sawa.
We, simama. We bana.
Shida iko wapi tena?
Mbona bado watupeleka njia mbaya?
Hii barabara si ya chuo kikuu.
Ndiyo.
Tafadhali marafiki, lazima si watatu tuamini kwamba hii njia inaenda katika chuo kikuu. Na ikiwa tutaamini si wote, hii njia itaenda katika chuo kikuu.
Mimi sijali unachoamini, hii barabara haiendi kwenye chuo kikuu.
Uko na uhakika?
Ndiyo, ninayo.
Unajuaje kama hii njia haendi katika chuo kikuu?
Kwa sababu najua hili njia halielekei kwa chuo kikuu. Uko na hiyo ni ukweli?
Tumepita hapa wakati mwingi.
Ndiyo.
Haya, poleni, labda mimi sikumwelewa daktari, hakuna haki. Lakini si alisema kwamba hakuna ukweli wa ukweli.
Ndiyo.
Tafadhali marafiki. Je, hebu fikiria, ikiwa ukweli hujalisha katika vitu vidogo vya maisha, je, ni namna gani ukweli hujalisha katika vitu vikubwa vya maisha? Na Yesu alisema ya kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo kaleni tuende katika chuo kikuu.
Wacha tu. Hata sitaki kuelekea kule tena.
Ndiyo, tusipoteze wakati.
Haya, sawa, asanteni sana.
Hebu uweze kunielezea kuhusu hili njia, ukweli na uzima wa Yesu.
Yesu mwenyewe alikuwa anafunza ya